Ni wakati mwingine tena hapa FM Nutritional Clinic tumepata wasaa wa kutembelewa na wageni. Tumefurahia sana. Karibuni sana wageni. Wageni wetu siku ya leo wataenda kutuelekeza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya lishe. Tulisikia tu kwenye taarifa ya habari kwamba kuna mwongozo wa Wizara ya Afya ambao unazungumzia ulaji bora wa Tanzania bara, na mule sisi tulisikia tu kwamba kuna makundi sita ya chakula. Kwa mfano, mimi na Watanzania wenzangu kuna muda mwingine waga tunadhani makundi ya chakula ni wanga, umeona? Ni protini, si ndio? Mafuta. Sasa nyie wataalamu nahisi kwa sababu ni vitu ambavyo mnavifanyia kazi, mnavisoma kila siku, mnaweza mkatusaidia Watanzania kuelewa yapi ni makundi ya chakula na hiyo ambayo ni wanga, labda protini ni vitu gani. Napenda kumkaribisha mtaalamu Frederick kwa ajili ya kuanza kutueleza. Karibu sana.
Asante sana. Basi tukianza moja kwa moja katika kuzungumzia kama alivyokwisha kuongelea mtaalamu kwamba kwa kawaida sisi kama Watanzania tulikuwa tuna mkanganyiko na kuchanganya kwamba kati ya makundi ya chakula na virutubisho, na watu wengi tunadhani na watu bado wanaendelea kufikiri kwamba makundi ya chakula ni makundi ya wanga, makundi ya protini, lakini ukijaribu kufuatilia kiundani hivi haya sio makundi ya chakula bali ni virutubisho vinavyopatikana kwenye chakula. Kwa hiyo moja kwa moja mwongozo wa chakula na ulaji ambao ni wa 2023 wa Tanzania bara umeweza kuainisha vizuri na kuweza kutuelezea kwamba ipi tofauti kati ya makundi ya chakula na virutubisho vinavyopatikana. Nikianza na kundi la kwanza la chakula ambalo ni nafaka, mizizi yenye wanga na ndizi mbichi. Ile ni kundi la kwanza la chakula, ambapo katika kundi hili la kwanza la chakula tunakutana na vyakula mbalimbali. Kama tunavyosema nafaka tuna mchele, tuna mtama, tuna ulezi, umeona, ambao tunaweza kupata hapo. Lakini pia tunapotaja kwamba mizizi yenye wanga, mizizi yenye wanga hapa tunazungumzia miogo, umeona, viazi vikuu, viazi vitamu, yote ile ni mizizi ambayo tunaweza kupata nini? Tukapata wanga. Lakini pia tutakuja upande wa ndizi mbichi, ndizi za kupikwa. Tunafahamu ndugu zetu watu wa Bukoba, watu wa Mbeya, watu wa Kilimanjaro wanalima sana ndizi na wanatumia kama chakula.
Mbeya.
Kwa hiyo moja kwa moja hivi vyote viliwekwa katika kundi moja la chakula, ambayo katika kundi hili la chakula tunapata virutubisho mbalimbali, ambako miongoni mwa virutubisho ambavyo tunavipata ni virutubisho kama tunavyovisikia sasa tulivyokuwa tunalitaja kama kundi kwamba virutubisho vya wanga au carbohydrate. Wengi sana hata huku kwenye jamii zetu wengi sana wanakwambia hivi vyakula vya carbohydrate. Umeona, mimi naenda kula carbohydrate. Lakini moja kwa moja ni kwamba anaenda kula kundi la chakula fulani ambao atapata virutubisho vya carbohydrate ambavyo ni wanga. Ambapo hii wanga kwa namna moja au nyingine inatusaidia sisi kuweza kuongeza nishati ya nguvu, umeona, ambao kwa namna moja au nyingine kama tunavyofahamu tukipata nguvu tunafanyaje?
Tunafanya kazi.
Tunafanya kazi. Na wataalamu wa lishe huwa tunasema kwamba lishe ni mtaji.
Lishe.
Ni mtaji. Kwamba ukila vizuri ukapata nguvu, maana yake utakuwa na uwezo wa kufanya shughuli nyingine za uzalishaji na maisha mengine yakaendelea kwenda.
Oh.
Lakini kundi hili pia la chakula linaweza kutupatia virutubisho vya muhimu sana, ambapo ni virutubisho vya makapimlo au kwa namna nyingine huwa tunasema kwamba nyuzi nyuzi, na wataalamu wanaenda zaidi wakisema fibers.
Inaitwa fiber.
Wengi wanafahamu kwa namna kama hiyo. Virutubisho hivi pia kwenye kundi hili ni muhimu sana, kwamba tunapokula, hasa tunapokula vyakula ambavyo havijakobolewa, tunasema nafaka nzima, yaani kama ni ugali wale ugali wa dona na nini, ndio kwa namna moja nyingine tunaweza kupata bahati ya kupata virutubisho hivyo ambavyo ni muhimu sana, ambavyo kwa namna moja au nyingine vinatusaidia sisi tunapokula vyakula kama hivi ni nafaka nzima kuweza kuimarisha mfumo mzima wa mmeng'enyaji wa chakula, lakini pia kupunguza hatari ya kuja kupata magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari. Kama tunavyofahamu kwamba ulaji wa vyakula hivi kama ukila sio nafaka hizi zinavunjwa vunjwa haraka na kusababisha kiwango cha sukari kwenye damu kuwa kubwa. Kwa hiyo inaongeza sana kiwango kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kundi hili la chakula, lakini kuzingatia tunakula vizuri hasa nafaka nzima kwa ajili ya kupunguza hatari mbalimbali ambazo zinatokana na matumizi ya vyakula ambavyo vinakuwa vimekobolewa kutoka kwenye kundi hili la chakula.
Asante sana. Mtaalamu ametueleza eh? Ametueleza kinaga ubaga. Halafu ametupa msamiati unasema lishe Kwa mimi ngoja niongezee kwamba nikisema lishe ni mtaji tunasema zingatia unachokula.
Ni mtaji.
Lishe ni mtaji,
Zingatia unachokula.
Kundi la kwanza liko down, limeshaelezwa vizuri. Karibu sana Mtaalam kwa ajili ya kutuelezea kundi la pili.
Hapa nitaelezea kundi la pili, na kundi hili tunaita vyakula vyenye asili ya wanyama. Sasa kama jina lenyewe lilivyo, vyakula vyenye asili ya wanyama. Hapa tunapata vyakula, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna sungura. Lakini pia katika kundi hili tunapata pia na wadudu wanaoliwa. Kuna kumbikumbi, kuna na senene. Kwa hiyo wale walaji wa kumbikumbi na senene tufahamu kwamba tunakula hilo kundi la chakula lenye asili ya wanyama. Kwenye kundi hili la chakula tunapata virutubishi mbalimbali. Virutubishi vikuu sana tunavyopata katika kundi hili la chakula ni protini. Kwa tunapata katika kundi hili la chakula. Lakini mbali na hapo tunapata pia madini ya chuma, tunapata selenium, tunapata magnesium, tunapata zinc, tunapata phosphorus. Kwa hiyo ni kundi ambalo pia limesheheni virutubishi vya kutosha. Aha, nimesema kwamba yupo na protini ndio sana sana inapatikana katika kundi hili la chakula. Protini ina umuhimu mkubwa sana katika miili yetu. Protini hii inasaidia katika ukuaji wa mwili, lakini pia inasaidia katika kuzalisha seli nyingine. Tunapopata protini kutoka katika kundi la chakula, tunaenda kuzalisha seli nyingine ambazo zinaenda kufidia zile zilizokufa. Ndio. Lakini pia kundi la wanyama huwa kuna baadhi ya vitu tunavipata kutoka kwenye kundi, kutoka kwenye wanyama hao. Tunapata maziwa, tunapata nyama, tunapata
Mayai,
mayai kutoka kwenye kuku. Kwa hiyo ni kundi ambalo linatupatia vitu vingi sana na tupo navyo nyumbani tunaweza kula.
Naweza kula.
Ndio. Lakini pia katika kundi la chakula tunapata mafuta. Kwenye mafuta pale tunapata kirutubishi cha omega 3. Sasa omega 3 bana, Watanzania wenzangu, inaenda kusaidia katika ukuaji wa ubongo lakini pia na ufahamu.
Unaweza kuongezea nyama nyekundu na nyama.
Aha, hapo sasa amesema chakula, yani kundi kutokana na asili ya nyama. Hapo tuna ala mbili, tuna nyama nyekundu, hapo tuna na nyama nyeupe. Kwa hiyo tunaposema nyama nyekundu, yani moja kwa moja wewe tafuta wanyama wote wenye miguu minne. Tukianza na nini? Ng'ombe, tuna mbuzi, ehe, tuna kondoo, ehe.
Ng'ombe, kondoo.
Wote unaweza wewe unaweza kula, ila wenye miguu mingapi?
Ngamia.
Miguu minne.
Minne.
Alafu tukija kwenye nyama nyeupe, sasa hapo tutakuja kwenye samaki, tutakuja kwenye dagaa, tutakuja kwenye kuku, yani sasa hapo wenye miguu miwili, lakini pia wanyama wanaotokana asili ya baharini.
wanyama wa baharini
Ya baharini.
Kwa hiyo hao ndo vyakula vyenye nyama nyeupe. Na hapo ndo wataalamu tunaenda mbali zaidi, tunasema kadiri umri unavyozidi kwenda, basi usile sana hizi nyama nyekundu, badala yake uwe ni mtu wa kula nyama nyeupe.
nyekundu
Kwa nini nyama nyekundu?
nyeupe. Na hapa kwenye nyama nyekundu kama alivyokwisha kusema kwamba za miguu hiyo minne, tukawa tumetaja ng'ombe na nini. Wanyama hao wote ni wazuri, lakini hawa wana tabia kuwa na mafuta ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa ni mafuta ambayo yanaenda kuganda katika mishipa yetu, ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuja kutuletea tena magonjwa mengine.
Ya damu.
Mtu anakuja kupata kiharusi, mtu anakuja kupata pressure na nini. Na ndio maana tunasema kadri umri unavyozidi kwenda, hata kwa zetu sasa hivi kuwa na ile hali ya kutokutumia sana, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunaweza kuja kutengeneza magonjwa yasiyoambukiza kama tulivyokwisha kuyaona na mtaalamu alivyokwisha kuelezea pale.
Asante sana madam. Sasa tunaweza tukaendelea na kundi lingine linalofuata. Karibu.
Nashukuru sana kwa nafasi. Mimi nitaenda kuongelea kuhusu kundi lingine la chakula ambalo ni sehemu ya mboga mboga. Hili ni kundi ambalo linatoka katika sehemu ya mmea ambayo ni majani. Mmea unakuwa una sehemu nyingi ikiwemo majani. Ndio maana tunaita mboga za majani. Hizi mboga za majani zinakuwa zina virutubishi tofauti tofauti ikiwemo vitamini C, ikiwemo vitamini A, ikiwepo madini ya chuma, ndio. Kwa hiyo madini mengine ni kama magnesium, madini ya phosphorus, ambayo haya madini yanasaidia katika kuleta kinga ya mwili. Kwa hiyo inatusaidia sisi kinga zetu za mwili kuwa imara, kwa hiyo inatuzuia sisi tusipate magonjwa kwa haraka. Kwa hivi virutubisho tunaweza tukavipata kwenye mboga za aina tofauti. Mboga za majani, kuna mboga nyingine ambazo zimekolea rangi ya kijani, tunaita ni kijani kibichi. Mboga hizi za majani ni kama matembele, kuna mchicha, ndio. Lakini kuna mboga nyingine za majani zina rangi nyekundu kama hoho, pilipili hoho. Mboga ambazo zimekolea kijani kibichi kina kiasi kikubwa cha vitamini C, lakini pamoja na madini chuma.
Haya madini chuma yanatusaidia kwenye mfumo mzima wa kutengeneza damu, na vitamini C inatusaidia kufyonza hayo madini chuma kwa ajili ya damu. Kwa maana hiyo, tukiwa tunatafuta hizi mboga, labda kama una damu kidogo, pendelea hizi mboga za majani ambazo zimekolea kijani kibichi, kwa sababu kina kiasi kikubwa cha hayo madini ya chuma. Lakini pia wakati wa kupika hizi mboga, bwana, hivi vitamini vina tabia ya kupotea kwa haraka ikiwa kuna kiasi kikubwa cha joto.
Ondoka na kupotea
Ndio maana unasikia ile kwamba usipike na moto mkali, mboga za majani zinapotea, kwa sababu zinakuwa ina ile hali ya kupotea kwa haraka.
yapikwe ya mwisho.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaandaa hizi mboga zetu, tuhakikishe tunatumia joto la kawaida ili kuzuia hivi virutubisho kutokupotea. Lakini pia wakati wa kuosha hizi mboga za majani tunatakiwa tuzikatekate vizuri ili pia zisiweze kupotea hivi vitamini pamoja na haya madini. Lakini kitu kingine hapo cha msingi na ambacho naomba kusisitiza kwa wadada. Jamani, wadada tunatakiwa tutumie mboga za majani kwa wingi. Kwa sababu sisi tunajua kuna ule msimu wetu tunaingia tunapoteza damu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni tunapaswa kutumia hizi mboga za majani ili kuhakikisha tunarejesha zile damu, lakini pia kupunguza kupata mashida mbalimbali wakati aidha wa kujifungua, ili usije ukapoteza damu nyingi, lakini pia kipindi cha ujauzito uwe na damu ya kutosha. Tusiseme jamani hizi mboga za majani chungu, mimi siziwezi.
Na ni muhimu kwa makundi yote ya wadada na wakaka, lakini kwa wadada kutokana na mifumo kama alivyotuambia kwamba
Sana.
Amesema kumbe wana misimu yao.
ni muhimu.
Kabisa kabisa.
Hiyo tumeipenda misimu yao.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo nashukuru sana.
Karibu madam.
Aha, sasa mimi hapa naenda kuelezea kundi lingine la chakula. Na hapa tunaona ni chakula jamii ya kunde. Bado kwenye chakula jamii ya kunde tunapata mifano gani? Hapa ndo tutapata mbaazi, tuna njegere, tuna kunde, tuna dengu, tuna maharagwe, tena na mboga pendwa kabisa. Hiyo ni mifano. Sasa virutubishi vyake ni vipi? Sana sana kwenye aina hii ya kunde huwa tunapata protini, lakini pia tuna wanga, tuna vitamin, kwa mfano vitamin E, kuna vitamin B, kuna phosphorus, kuna calcium, kuna zinki na kuna madini ya chuma. Kwa hiyo hivyo ni virutubishi tunavipata kwenye aina hii ya kundi la chakula ambayo ni chakula jamii ya nini? Jamii ya kunde. Kwa hiyo pale unapokuwa unakula maharagwe, unakula ndo choroko, ndo dengu, ndo njegere, njugu mawe, unapenda sana njegere.
Njegere, mimi napenda sana njegere.
Bwana, jua kwamba unapata virutubishi vile ambavyo nilitoka kutaja na ambavyo ni virutubishi vingi na vinasaidia sana, kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema umuhimu wa virutubishi hivyo kwenye miili yetu. Asante.
Wow. Kwa hiyo kundi lingine mimi nadhani mlikuwa mmejipanga bwana. Kundi lingine analielezea tena Madam Joyce.
Nashukuru tena kwa nafasi ya pili.
Madam Agnes.
Kwa muda huu nitaenda kuongelea kundi lingine la chakula ambalo ni matunda. Haya matunda yana sehemu kubwa sana katika miili yetu kwa sababu yanatusaidia kupata virutubisho kama vitamini A, yanatusaidia kupata vitamini C, yanatusaidia kupata madini ya phosphorus na magnesium na mengine. Kwa maana hiyo, hivi virutubisho vinatusaidia katika kufanya mwili uwe imara, au unaweza kusema unafanya mwili kuwa na kinga nzuri na kinga zilizo imara kwa ajili ya kuzuia magonjwa na maambukizi mbalimbali. Kwa hiyo tunapotumia matunda tuhakikishe tunatumia matunda mchanganyiko ili tuweze kupata hivi virutubisho vyote mchanganyiko kwa pamoja. Kwa hiyo kuna matunda kama maembe, mapapai, hasa hasa yale ambayo yana rangi ya yellow, yani
Njano.
Njano.
rangi ya njano, nashukuru sana. Haya yanakuwa na kiasi kikubwa cha vitamini A. Kwa hiyo tunapotumia tukichanganya na matunda, matikiti yanatusaidia pia, tunapata kule na vitamini E, tunapata pia na madini, inatusaidia tunakuwa tunapata virutubisho tofauti tofauti kutoka kwenye mchanganyiko wa matunda tofauti tofauti.
Ndio. Aha. Hapo pia kwenye hilo kundi la chakula pia kuna mkate moto.
Yeah.
Lakini pia katika mboga za majani. Sasa hii huwa inasaidia katika mfumo mzima wa chakula.
Mzima wa mmeng'enyo wa chakula.
Sasa wale ndugu zangu wenye choo kigumu.
Aha, kwisha matatizo, hiyo ndo tiba.
Kwisha matatizo. Kwisha matatizo.
Hiyo ndio tiba. Kwa hiyo makapi unga yanasaidia katika mfumo mzima wa mmeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo sio kigumu mambo kama unaenda chooni unasukuma mpaka unataka kulia. Mwisho wa matatizo, mboga za majani na matunda.
Kwisha. Na matunda
Kwisha habari.
Kwa hiyo inakuwa ni muhimu sana.
inakuwa ni muhimu sana.
Ndio.
Nadhani kuna kundi lingine limebaki.
Aha. Na hili kundi bana, na ndo kundi la mwisho.
Ndio.
Yes, ndo kundi la mwisho. Hili kundi linaitwa mafuta ambayo ni salama kwa afya. Hatujaishia tu kusema mafuta. Na mafuta haya ambayo ni salama kwa afya ni mafuta aina gani? Unaweza kuwa unajiuliza. Haya ni mafuta ambayo asili yake bana inatokana na mimea. Yaani tunaamini kitaalamu mafuta ambayo yanatokana na asili ya mimea ndio mafuta ambayo ni salama kwa afya zetu sisi binadamu. Kwa nini salama? Kwa sababu yenyewe yana tindikali za asili pamoja na vitamini ambayo inakuwa inaweza kuyeyushwa ndani ya mwili. Sio sana yale mafuta yanatokana na wanyama, yenyewe yana asili ya kuganda kwenye mishipa ya damu.
Kwa kutumia vitu vya kawaida. Kuganda.
Sawa? Kwa hiyo utasema sasa napata wapi haya mafuta? Yenyewe yanatoka kwenye mbegu za mimea, mfano alizeti, tuna karanga, tuna korosho, kuna ufuta pia. Lakini pia kuna mafuta ambayo yanatokana na samaki. Dada pale alitangulia kutuambia kwamba kule kuna omega 3 ambayo inasaidia katika kukuza ufahamu na akili. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kuzingatia sana. Kwa hiyo bwana, wewe unapoenda kupata mafuta yako sokoni, dukani, zingatia mafuta yako yawe yanatokana na asili ya mimea, na kama nimeshataja mifano yake, mambo yanakuwa vizuri. Na kama tulivyosema, lishe ni nini? Lishe ni mtaji, unazingatia unachokula hasa
Lishe ni mtaji, zingatia unachokula.
Lishe ni mtaji.
unapoenda sokoni.
Zingatia unachokula.
Asante.
Kwa kuongezea madam, na mimi pia niweze kuongezea hapo. Umezungumzia umuhimu wa mafuta, sio? Lakini pia niliwahi sikia, maana nyie ndo wataalamu sana, nyie mnajua kuliko sisi. Niliwahi sikia pia mafuta hayo pia yanasaidia kwenye kusafirisha. Alivyokuwa anazungumzia Madam Agnes, zile
Aha, ni kweli.
Vitamin.
Vitamins, ufyonzwaji mzuri.
vitamini kama sio mfululizo mzuri.
Yaani hiyo ni jambo la msingi sana alitaka kugusia kwamba tutakuja kuona kwamba makundi yote ya chakula kama tulivyokwisha kuyasikia yanategemeana. Yaani kama ulivyosema kwamba mafuta, kwa mfano mtu anapokula mboga, ukisema tu kwamba nipike mboga bila mafuta, kuna virutubisho ambavyo ili viweze kufanya kazi mwilini na kusaidia kujenga kinga za mwili vinatakiwa vifyonzwe. Na ufyonzwaji wake unasaidiwa na mafuta. Kwa hiyo unapopika mboga yako umeiandaa ukaweka na yale mafuta, maana moja kwa moja inakusaidia kwenda kufanyaje? Kupata vile virutubisho vya muhimu, kupata sijui zile vitamini A, umeona, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia tunapokula, tunaweza tukachanganya, kwa sababu kuna makundi mengine unakuta yanatoa sawa hicho kirutubisho lakini kwa kiwango kidogo. Tumesikia jamii ya mikunde inatoa sawa protini, lakini protini yake ni kwa kiwango kidogo sana kuliko jamii ya wanyama. Kwa hiyo unapochanganya au unakula kutoka tofauti tofauti inakuwa ni nzuri zaidi kuweza kuhakikisha tunapata vitu vyote hivyo vya msingi.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia sambamba na makundi yote ya chakula kuna kitu cha msingi sana, maji.
Maji.
Maji. Yaani tunaweza tukasema sawa mwongozo, na mwongozo umeonyesha kabisa tuna makundi sita ya chakula kama tulivyokwisha kuyasikia, lakini pia wameongelea kipengele cha muhimu sana, maji ya kunywa.
Wow. Cha kunywa maji.
Umeona? Ambao kwa kawaida tu kwa kawaida, kwa mtu wa kawaida kabisa lita 2 kwa siku. Umeona? Kwa hali ya kawaida kabisa umefanya kazi na nini, lakini kuna wale wanahitaji zaidi kulingana na mtindo wa maisha, mazoezi, kazi, anaweza kunywa zaidi hapo.
Mazoezi labda.
Lakini kwa kawaida kabisa lita 2 ni muhimu pia katika kusaidia umeng'enyaji wa chakula na kufanya usafirishaji wa virutubisho, kusafisha baadhi ya sehemu za mwili na vitu vingine kama hivyo.
Usafirishaji wa virutubisho pia.
Kwa maji pia ni sehemu ya kundi la chakula ambayo ni msingi pia kuzingatia kitu kama hicho.
Ndio maana wengine wanasema maji ni uhai.
Maji ni uhai.
Maji ni
Maji
Maji bana ni uhai.
uhai, ni uhai.
Bwana bwana, niwaambie jambo. Fred amezungumzia makundi sita hayo, wote mmezungumzia, tumeelezea.